Condemn these acts.
Tukiachana na hayo, siku moja baada ya mahakama ya juu kumpiga marufuku milele mwanasheria na wakili maarufu Ahmednassir Abdulahi kufika mbele yake, wakili huyo ametangaza kuwa ataelekea kwenye mahakama ya Afrika Mashariki. Haya yanajiri huku uamuzi huo ukikosolewa na chama cha mawakili nchini LSK. Mwanahabari Daniel Kariuki na maelezo zaidi.
Idara ya mahakama inazidi kugonga vichwa vya habari kila uchao. Siku chache baada ya nipe nikupe ya idara hiyo na ofisi ya rais kuhusiana na ufisadi mahakamani, swala hilo hilo la ufisadi limeanzisha mgogoro mwingine kati ya mahakama ya upeo na mawakili nchini. Alhamisi, rais wa mahakama ya juu ambaye pia ni jaji mkuu Martha Koome aliwaongoza majaji wa mahakama hiyo katika kumwagiza mwanasheria Abdullahi kamwe kutofika mbele yao kutokana na hulka yake ya kuwashambulia mara kwa mara na kutilia doa maadili yao ya utendakazi. Barua ikisema nikinukuu, hautaruhusiwa kufika mbele ya mahakama wewe binafsi au mfanyakazi kwenye kampuni yako ya uanasheria ama yeyote atakayekuwa anakuwakilisha, mwisho wa nukuu. Lakini wakili huyo amejibu kwenye mtandao wake wa X na kusema nikinukuu, nimezungumza na mawakili wangu kufikisha hoja kwenye mahakama ya Afrika Mashariki kule Arusha, kufikisha malalamishi yangu dhidi ya Koome na maswala yake. Sitatumia muda wangu kufika kwenye mahakama ya Koome ambayo ni fisadi, mwisho wa nukuu. Haya yanajiri huku chama cha mawakili nchini LSK pia wakikashifu hatua ya mahakama ya upeo. Rais wa LSK Eric Theuri kwenye barua kwa vyombo vya habari alisema nikinukuu, kila mtu ana hiari ya kumchagua wakili anayemtaka. Mahakama haiwezi ikakiuka haki za wateja kwa kuchagua ni nani anayepaswa kufika mbele yake, mwisho wa nukuu. Nasir, idara ya mahakama na jaji Martha Koome wamekuwa kwenye mzozano ambapo Abdullahi amekuwa mstari wa mbele kudai kuwa uvundo wa ufisadi katika idara ya mahakama umefikia kilele. Kwa wakati mmoja, Rais William Ruto akimtaja wakili huyo kwenye mtandao wake wa X kwamba alikuwa amemuonya dhidi ya ufisadi kwenye idara ya mahakama. Ni vita ambavyo mwisho wake haujabainika. Daniel Kariuki, KTN News.